Yeah.
Tuambie kuhusiana na Bando la Jamii.
Kwanza kuna kitu kama hujakinote, mtoko wangu leo umekuwa tofauti kidogo, umekaa kijamii zaidi, sio kisanii.
Kwa nini tena? Yeah. Yeah, sure. Real for real. Real for real, bro.
Ukiona vitu kama hivi casual, makadi manini, leo hatujavaa vyeni, hatujavaa nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa, so tunahitaji kutengeneza vitu ambavyo kidogo jamii inataka kuviona zaidi, utu na utulivu.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa sasa hivi nimekuja na hii project ya Bando la Jamii, lengo ni namna gani naweza nika connect na vijana ambao wako street ambao ni mashabiki zangu wakubwa. Na hii Bando la Jamii moja kwa moja imejikita kuwa jukwaa la kuwasaidia vijana ambao wamekuwa wametushabikia kwa muda mrefu. Changamoto kubwa ya vijana mtaani ni ajira, na hii inawapelekea vijana wengi kufikia point ambayo wanashindwa kutimiza malengo yao kimaisha.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja nimekuja na hili jukwaa, lengo kugawa mitaji kwa vijana.
Yeah.
Umeona? Na kwa mwaka huu nimeanzia nyumbani Shinyanga ambapo nimezaliwa.
Yeah.
By the way, mimi babangu ni Msukuma lakini mamangu ni Mgogo kabisa wa hapa Dodoma.
Whoa, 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 whoa.
So unaweza ukashangaa nikatoka Shinyanga
Man. Woo! Nyumbani kabisa, right?
nikaja kudili na wanangu wa nyumbani.
Yeah, sure.
Yeah.
Anytime. So, nafikiri si The Finest to support na nikuhakikishie kwamba kwenye Bando la Jamii, The Finest kitovu cha ngoma kali na AFM.
Yeah.
So tutaona namna gani kwamba na sisi tunaweza kuparticipate hapo, to join, tuone namna gani kama ulivyosema ukija ukitoa Dodoma, man, this is exclusive and ushaongea na mimi ndo tumeshamaliza.
Yeah. Kuparticipate katika hili. Tutafurahi sana. Sure. Tushamaliza hilo. Kwa hiyo mwaka huu nimeplani kutoa mitaji kwa vijana 30.
Tushamaliza, yeah, kwa
Ambao vijana 30 nimetarget wa kike na wa kiume na watu ambao tayari wana biashara ndogo ndogo.
30. Yeah. Oh yeah. Okay.
Mfano, umeona hata kwenye akaunti zangu na post kuna watu wanauza mahindi, mayai, ndizi, sio nini, au ndo nawahitaji.
Yeah. Yeah, okay, yeah.
Kwa watu wenye mitaji midogo mimi naongezea lengo wa move kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na si wapi tu mitaji na kuwaacha, bali nawasajili kama kikundi, ambao nikishawasajili kama kikundi kwa afisa maendeleo, wale wanakuwa timu yangu ambao kwenye hicho kikundi chao watakuwa na mhasibu, watakuwa na mwenyekiti, watakuwa na mtu ambaye mtunza hazina na kadhalika, ambao wao watakuwa wakifanya kwa siku watakuwa wanarejesha 1000 ambao sio mkopo, ni hela yao wao.
Yeah. Okay. Okay. Ndio. Mm. Yeah. Ndio. Yeah.
In case ikatokea kwenye biashara mtu amepitia fall down, in case imetokea kwenye biashara mtu amepata matatizo, in case kuna mtu anataka kupanua zaidi biashara yake lakini anataka kujikopa, atajikopa kupitia kikundi chao kile.
Okay.
Kwa lengo ni hata wanapopitia fall down iweze kuwasaidia hiyo hiyo hela yao wao.
Oh my God, man.
Yeah, kwa mwaka huu nimeplani hivyo, mwakani Mungu akinipa nguvu nitajitahidi nizunguke hata nusu ya Tanzania.
Yeah, man, congratulations, man.
Yeah.
That's a legend stuff, man.
Thanks bro.
That's the legend things.
Thanks bro.
Yeah, so sometimes you know what? Sometimes legacy ndo hivi tuna hiyo ndo legacy kwamba anyway ulikuwa msanii, ulikuwa mwanamuziki, ulifanya nini kwenye jamii yako?
Yeah.
So yeah man, na kuwa legend sio kwamba ni utumie miaka mingi sana, no.
Kabisa. Yeah, sure.
Fanya kitu ambacho kileta impact kwenye society na kitaishi, just a legacy.
Kitaishi. Yeah.
And man, you are true legend, man.
Tunasema mwili, shukrani sana big bro.
Yeah, congratulations, my brother. Yeah, real for real, man. Yeah, man, this sounds good.
Lady, tunasema mwili huwa una asili ya kufa.
Yeah.
Utatoka tu mwili kwenye maisha.
Oh yeah, sure, real for real.
Lakini inapokuja title kidefend vizuri itakuwepo hata kipindi ambacho mwili wako haupo.
Yeah,
So moja kitu ambacho nakipambania kwa sasa hivi ni jina la Bando liwepo katika ramani ya Tanzania, ramani ya Bongo Flava, ramani ya hip hop pale juu, kwa sababu haliwezi kuwepo pale kwa sababu ya mistari tu.
definitely. Yeah, sounds good.
Watakuwa tuishi vitu ambavyo tunaviimba.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah.
Safi sana sasa. Anyway, umezungumza kuhusiana kwamba kuwa na mpango wa maybe kufikia karibia nchi nzima, kwamba sasa hivi utaenda kuna mikoa kadhaa.
Yeah.
So kuna plan yako tayari, kuna plan, kuna hiyo plan yako kwa sasa ni umesha analyze kwamba kuna mikoa mingapi itaifikia Bando la Jamii?
Wishes zangu nifikie mikoa yote ya Tanzania, lakini namuomba Mwenyezi Mungu hata kama nitashindwa kuifikia yote, basi nifikie hata mikoa 15, hata 10.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nitashukuru sana kwa hilo kama nitalifikia. Ila nachoamini tunahitaji tu nguvu, yani tuwe hai basi, vitu vingine vinawezekana.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Yeah, unakaribisha watu wa kusupport pia, kwamba watu ambao wanataka mfano, yeah, kujoin the movement kwamba yo si tunakupa kiasi hiki ili uweze kusupport hivyo vikundi.
Kujoin. Yeah. Wanasema ukitaka kwenda unaweza ukaenda hata peke yako, lakini ukitaka kufika mbali unahitaji kwenda na wengi.
Yeah. Ndio. Yeah.
So kwa mtu yote ambaye anaguswa na hili, nimeona hata jana nimeposti vijana wanauza mayai, wametokea Ngala wameenda kufanya biashara Shinyanga.
Yeah.
Mtaji wao ni 50,000.
Yeah.
Huo mtaji sio kwao, ni wa bosi. Na bosi kwa mwezi analipa 50,000 na kwa siku anauza labda tray 5. Umeelewa hicho kitu?
Yeah, kuna mtu mmoja aliniambia ukitaka kufanya biashara sasa hivi mjini, biashara ambayo inalipa ni biashara ya mayai ya kuchemsha.
Na. Ya mayai. Sure.
Akawa ananiambia kwamba anyway, kuna jamaa wangu mmoja hivi huyo tunapiga story, tunakuwa tunadiscuss masuala ya muziki. Anaitwa Chapo. Shout out to Chapo, man.
Chapo, eh.
Yeah, akawa anasema kwamba akawa anatoa wazo kwamba inabidi utafute madogo wawili watatu hivi waaminifu. Unaelewa, unapangia nyumba nini, ukishapangia nyumba unaweka huo mtaji wako nini, unaendelea nayo kazi.
Sure.
Sasa nimeelewa hapo kwamba what if wa madogo sasa ndio umewapa huo mtaji.
Mtaji, sure.
Yeah, ambao wako maybe wamekosa tumaini la kuendelea na kuna wengine wamekosa tumaini la kuendelea na shule, kuna wengine pia wamemaliza wamekosa kuendelea na shule, ndio maanisha kwamba wameshindwa kwenda form 5, wameshindwa kwenda form 6, wengine wameshindwa kwenda chuo.
Kwa kabisa. Kabisa, kabisa.
Umeelewa?
Na wengine wana vision kubwa kabisa, wanaamini labda kikiongezeka kipato kidogo mtu anaweza akafungua banda la chips.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu anafikiria anunue kuku wa kufuga wa mayai ambao atamsupport yeye, lakini unakuta analipwa 50,000 kwa mwezi, maana yake hapo ajara hajavaa, hajalipa kodi, haja nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta ndoto yake inakufa ndani ya moyo wake.
Yeah. Oh yeah.
Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo mimi nipo katika hii program yangu kupambania hiyo issue.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye ataguswa, kwa mtu yote ambaye atahitaji kusupport, kwa sababu hichi tunachotoa, tunatoa sio kwa sababu matajiri, tunatoa kwa sababu ya moyo.
Oh yeah, sounds good.
Yeah.
Sounds pretty, man. Congratulations, Bando. So hiki ni kitu poa sana ise. Anyway, sio Bando tu kwamba na lakini na wewe pia ambao unahisi uko mtaani una uwezo wa kuwashika watu wengine, unaweza ukamcheki Bando, unakucheki vipi hapo mzee?
Shukrani sana. Anicheki tu. Waweza kanicheki kupitia mitandao yangu ya kijamii, nafikiri yote ni maarufu.
Yeah.
Instagram patikana kama bando_tz. Pale juu kuna namba meneja yangu kwenye bio, kwa hiyo anaweza kanipigia kupitia namba hiyo.
Yeah. Yeah, okay.
TikTok kadhalika bando TZ na sehemu zingine zote mimi niko available.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Anyway, let's talk about music. Tuzungumze tena kuhusiana na muziki.
Naam.
Kumekuwa kuna utamaduni sasa hivi wa kuuza, wa kutengeneza album na kuziuza.
Naam.
Vipi sasa tutegemei kupata project, tupate flavor kazi za Bando katuandalia kwa muda mrefu, ama kuna namna yoyote ile kwamba tunaweza tukapata package yoyote, maybe sio album, maybe siwe EP, maybe siwe mixtape, kwa wasanii wa hip hop tunazungumza mixtape, yeah, yani just some package fulani hivi.
Yeah. Yeah, sure. Hivi vyote
Yeah.
vinaingia kwenye jambo moja. Mimi nafanya kila kitu for legacy. So legacy na kitu kimoja inaweza ikawa mbaya au nzuri.
Okay.
Kuna watu kibao wameacha legacy mbaya kwenye dunia na kuna watu wameacha legacy nzuri.
Definitely.
So kipi bora ni kuacha legacy nzuri.
100%. Yeah.
Ninapotoa album maana yake inaingia kwenye mfumo wangu wa kimaisha kwamba historia nimeiandika tayari kwamba Bando ametoa album na ikufanya vizuri au ametoa album na ikafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
So lazima niandalie mazingira ambayo yataenda kunifanya niwe na history nzuri katika mziki wangu.
Yeah. Yeah.
Umeona? Mimi nimemaliza albamu yangu ya kwanza 2023 ambayo haijatoka mpaka leo, na kuna watu tuliingia mkataba walitaka kuinunua.
Yeah.
By that time hela walikuwa wananipa ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo mimi na timu yangu hatukuweza kulizika nayo, tukaamua tuendelee kupiga mishipa. Au watu wamekuja juzi kati tu negotiate, lakini pia wamekuta dau limepanda. Hicho kitu. So kuna watu mpaka sasa hivi tupo kwenye mitikasi ya makubaliano kujua tunafanyaje tuuziane albamu.
Yeah.
Nafikiri mpaka mwakani nitakuwa nimeachia albamu yangu ya kwanza kwenye muziki.
Mpaka mwakani utakuwa umeacha album yako ya kwanza kwenye muziki.
Yeah, 2026 inshallah, yeah.
Yeah, anyway, kuna vijana ambao wana struggle, kuna wanakusikiza right now.
Naam.
Unawaambia nini kwa sasa kwenye mapambano ya kimuziki?
Mimi nasemaga na vitu vitatu tunavitumikia kwenye maisha yangu, na hivyo vitu vimekuwa vimenipa positive energy, vimenipa imagination mpya, zimenichora mimi katika taswira hii ambayo naiona leo na nyingine ambayo natamani kufikia.
Yeah. Yeah.
Mimi naamini sana katika Mungu, ndo kitu cha kwanza. Cha pili, naamini kabisa kwenye talent, kwa sababu inapokuja natakiwa niitumie talent yangu na utumie uwezo wangu 99% na bakizaga moja tu ya nisiwe overconfidence.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na cha tatu, natumikia bidii.
Yeah.
Unajua unaweza ukawa una goli kali, lakini kama haulitangazi hakuna mahala wateja watakuja.
Yeah, kuna, yeah, 100%, man.
Unajua wale sio ndugu zako, ni watu ambao watakuwa washawishi kupitia biashara yako.
Yeah. Yeah, real for real. Yeah.
Ndio maana na invest sana kwenye promotion ya kazi zangu, na pambania sana kazi zangu, na najitahidi kuwa tofauti na kazi na watu ambao wana pitch game.
Yeah.
Umeona? Kwa dogo yote ambaye yuko street, kwanza believe katika Mungu. Mungu ni nini? Mungu ni imani yako wewe binafsi. Unajua kuna watu wengine tumezaliwa familia tunazikuta zinaamini labda katika matunguli. Na hizo kama tumetoka from zero mpaka tumefika umri labda miaka hii labda 10 na 20 na Kila tunachokiomba kupitia matunguli au kuomba chini ya mti tunafanikiwa. Tuendelee kubelieve. Kama tunaamini katika Mwenyezi Mungu, labda Yesu Kristo, labda tunaenda kanisani toka tunazaliwa mpaka leo tumefika hapa, tuendelee kuamini katika hicho.
Yeah.
Na kama tunaamini kupitia kwenda masjidi na wazazi wetu wametulea katika familia hizo mpaka tumefika point ambapo kila kitu kwenye maisha yetu kinafanikiwa kupitia hivyo, tuendelee kuwa na imani hiyo, kwa sababu kila mtu imani yake ndio itakayomponya. Umeona, sio lazima uwe Mkristo kama Bando, Ni wewe na imani yako na Mungu wako mnaongea nini?
Yeah.
Cha kwanza. Cha pili ni talent. Je, kweli una talent? Ndio na talent.
Yeah.
Je, unaitumikia vipi talent yako? Ndio kitu cha pili. Cha tatu, una bidii katika hicho kitu chako unachokifanya.
Yeah.
Nikupe mfano mdogo. Wakati nakuja media, nikuja jamaa yangu mmoja. Akawa ananiambia, ujue mwana ni mwanao sana, yani umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Maybe ni mwanao sana. Nikamwambia, uwezi amini sisi hatujawahi kuonana machoni, lakini mimi ni shabiki yake mkubwa na yeye ni shabiki yangu mkubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu tume link up vizuri kama tumesha meet, lakini yani kama ni marafiki wa muda mrefu sana.
True, man. Thank you, man. Yeah. Yeah.
Umeelewa hicho kitu? Na watu ambao wanakutana kila siku.
It's about music, man. Yeah.
Lakini kwa nini? Kwa sababu ni namna ambavyo mimi na behave kwako. Kuna mtu mwingine anaweza akapigiwa simu na presenter kwa sababu yuko sehemu fulani, akawa anaona kama sio mchongo.
Yeah, sure. Yeah. Yeah, sure.
Respect ni kitu ambacho kinafanya watu wengi sana wanapotea kwenye industry, kwa sababu wewe una position yako kubwa sana kwenye mziki ambayo inawezekana tukachelewa sana kukupa maua yako, ila amini mwanangu, amini siku moja jina lako Tanzania litakuwepo pale, kwa sababu una push, unafanya vitu vikubwa.
Very true. Very true. Yeah. Thank you so much, my brother. I appreciate, man. I appreciate, man. I appreciate. Yeah. Nashukuru sana. Yeah, tuombeane na me na kutakia pia kila la heri kuna movement ya Bando la Jamii pamoja na muziki wa hip hop.
Yeah. Amen sana. Amen sana.
So nime appreciate. So I'm too excited na nimefurahi sana kwamba tuna muziki wetu tuna opposition kwenye sehemu ya kusaidia jamii.
Amen sana. Naam. Yeah, sure.
And anyway, nafikiri tutazungumza zaidi mambo mengine off air kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza kupush huu mchongo, si ndio?
Kabisa. Yeah. Sure mkubwa.
Anyway, kingine Bando, sisi hapa The Finest Band tunafanya kazi na mdundo.com, na Mdundo amekuwa akiwapa nafasi wasanii wapya au upcoming kuja kusambaza kazi zao, na kuna fursa ambayo itakuja hivi karibuni kwa ajili ya kunini ya kuweza kuwa recognize kama tulivyoanza wasanii wa chini kwa ajili kuwapa push kidogo, au vipi?
Naam. Naam. Yeah. Yeah. Sasa.
Hivi ulishawahi kutumia nani kusambaza muziki wako kupitia Mdundo?
Ngoja nikupe story moja kuhusu Mdundo.
Yeah. Yeah.
Akaunti yangu mimi ya Mdundo amenifungulia Rapture.
Rapture.
Yeah, kipindi tuko mkoani Shinyanga.
Nilikuwa nataka nimalize pia na Rapture, but anyway, tuende Bwana Mfoi.
Yeah. Yeah, Mfoi mimi ni mwanangu wa kitambo sana kutoka Shinyanga kule.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo Rapture akafungulia account ya Mdundo.
Yeah, ndo alinifungulia 2016 hivi kama sikosei.
Yeah.
Sikuwahi kuwa na password kwa sababu sikuwa na knowledge ya muziki. By that time sikuwa naamini kama digital platforms zinalipa.
Yeah. Yeah.
Ilipita miaka kama mitatu au minne, nimetoa Machamalawana, nimetoa manini na magoma goma kibao kabisa nafanya vizuri, lakini hizo ngoma hazikuwepo Mdundo, ila kwa kuna mixtape yangu ya kwanza ndio ilikuwepo Mdundo.
Yeah. Yeah.
Sasa kipindi hicho nilikuja kukumbana na, ndo nikaja nikakutana na manager yangu ambaye nafanya naye kazi sasa hivi, shout kwake Bob Abeli.
Yeah, shout out to my brother.
Mimi nilipitia kipindi fulani ambacho nilikuwa sina kodi, nimeibiwa vitu vya ndani na nini.
Yeah.
Bobu katika pita pita zake za kuangalia digital platform zangu akakutana na account ya Mdundo, lakini ameforget password.
Yeah.
Kwa hiyo akabidi aanze kupambana nao mpaka akapata password. Akakuta kuna mchele bana. Alipokuta mchele akanipigia simu akaniambia, bana, huu Mdundo kuna kiasi fulani ambacho kwa kinatosha mimi kulipa kodi na kwa kinatosha kuwa na hela ya kufanyia mambo yangu mengine.
Oh my God. Oh my God. Very inspiration.
Kumbuka hapo sikuwa na nyimbo zangu ambazo zilikuwa zimeenda, nilikuwa na mixtape yangu. Kwa kipindi ambacho naanza kufanya vizuri, watu walianza kufuatilia nyimbo zangu za nyuma, wanaenda Mdundo wanatafuta nini na nini, wanakutana kazi kama zile.
Yeah. Yeah. Okay.
Kuanzia siku hiyo nilianza kudistribute na Mdundo pia.
Sounds good. Yeah, shout out to man.
Mpaka leo kazi zangu ziko Mdundo pia.
Yeah, na pia Mdundo hivi karibuni wanakuja na mradi mpya Tanzania.
Yeah.
So wasanii wajipange, na nafikiri kwa yeye upcoming artist unasikiza radio right now, unaweza kuona ukaanza kwa sign up ukafungua account zako za Mdundo. Ukishindwa fika hapa AFM 92.9, tuko Central Police hapa mkabala na FFU. Uliza utapokelewa pale, watu watakupa utaratibu zaidi na zaidi. Anyway, back to Rapture man, kabla tujamaliza hapa.
Yeah. Naam.
Nimeona kuna kazi ambayo kwa sasa hamjakuwa na kazi nyingi wakati mmejipata hivi. Kwa nini tena? Mimi nilikuwa natarajia tuone kwamba Shaytown Boys mnakuja na man.
Nafikiri ilikuwa ni strategy ya sisi wanasemaga pita huku pita huku tumfinye mchawi. So tuna project kali sana mimi na Rapture, tuna wimbo mkali ambao naamini siku ukitoka Utaenda kuwa wimbo ambao utaleta revolution kwenye rap game kwa sababu ni mziki wa tofauti.
Yeah. Yeah.
Tumeamua kutengeneza mziki, sio wimbo tu.
Yeah, mziki.
Kwa hiyo naamini ni wimbo ambao utaenda kuleta impact kubwa, sio kwangu, sio kwa Rapcha, hata kwa game pia. Ndio maana tunachelewa hata kuutoa, tumeurekodi this year by the way, na tuna mpango wa kuutoa inawezekana kabla mwaka huu hujaisha.
Yeah, sure. Very true. Yeah. Very true, man. Okay, oh my God, man.
Yeah. Kwa watu wengine watengenezaga scenario zao, labda tuongee au vipi.
Yeah. Yeah.
We are family.
Yeah, mimi nimefanya research nikaona kwamba kuna kazi mlisha kuzifanya fanya, mlishafanya kazi.
Yeah. Yeah, we are family.
So internet inaweka vitu.
Inahifadhi vitu sure.
Yeah, so napenda love. Man, tuhubiri love, man, brothers, so tuhubiri love and na vile kwamba mnatoka mji mmoja, sehemu moja, man.
Yeah, sure. Sehemu moja, yeah, sure.
Yeah, tunataka turudishe nguvu ile ambayo zamani ukimsikia Baba Style Nura.
Ujue kabisa kuna kazi ipo.
Yeah. Mnaelewa eh?
Shout kwa Nura pia anaendelea kutupush sana. Ni mshauri mkubwa sana wa muziki wetu. Amekuwa ni mtu ambaye anatutaja sana kwenye kila chumba cha fursa.
Yeah.
Amekuwa ni mtu ambaye anatuunganisha na marafiki wapya. Amekuwa ni mtu ambaye sisi tunamchukulia kama godfather kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wanatamani kutuona sisi tukiendelea kuwakilisha Shinyanga.
Yeah.
Yeah.
Man, tumemiss brother kwenye game. Anyway, fanya kitu basi, hata chorus moja likapigwa, akapiga mistari 16 hivi.
Kitu pekee Nura hataki kusikia ni kuimba.
Oh my God, man. Anyway, sawa Bando, maybe jambo lako la mwisho kwa wanao kusikiliza muda huu hapa huu na la mwisho la kwako, lakini la pia la mwisho jingine la Bando la Jamii.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Naanza na mwisho la kwangu.
Yeah.
Mimi niseme kitu kimoja, Dodoma na AFM ni moja ya sehemu ambayo imenitengeneza mimi kuwa hapa.
Yeah.
So leo inabidi nitoe maua yangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekuwa na support kubwa sana kutoka kwa watu wa nyanda za kati hapa. Wamekuwa wakinisupport kwa asilimia kubwa sana kupitia muziki wangu.
Yeah.
Nasoma comment, nasoma nini, hata baadhi ya watu ambao wamenifollow ni hivyo.
100%, man. Yeah.
So shukrani yangu kubwa ni waendelee kunisupport, bado nawapenda na bado najitafuta, so wasisite kuendelea kunisupport. Pili, bado niko Dodoma hapa kwa sababu I have my family hapa, familia yangu mimi iko Dodoma by the way.
Umeoa? Familia yako umeoa, brother?
Inshallah nitaoa, lakini
Eh?
wanasema nini, mchumba wangu yuko hapa, sure.
Ene tuishi kwenye familia, sawa.
Mi familia yangu iko hapa, mtoto na nini ni hapa.
Oh, okay, yeah.
Yeah. Sio ni familia, familia sio sio lazima mfunge ndoa.
Sounds good, man.
Ndoa zitafungwa.
Yeah.
Alafu cha pili, yeah, sana.
Watu mnawekeza Dodoma sana kwa sababu Mansuri naye hapa hapa.
Yuko hapa, sure.
My brother P the MC hapa hapa.
Sure. Basi hip hop ndio iko hapa bana.
Hip hop.
Cha mwisho naweza kusema kwa wadau wote ambao wanataka kusupport Bando la Jamii, bado tunakumbusha wanaweza wakakaribishwa kuparticipate kwao, ni baraka kwa Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu hichi kitu tunachokifanya si kwa ajili ya anasa.
Yeah. Yeah. Amen.
By the way, tarehe 8 mwezi wa 11 itakuwa ndio hii show ya Bando la Jamii Festival ambayo itacombine wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah. Okay. Thank you, man.
Yeah, na hii nimeifanya nyumbani pale Shinyanga kwa mara ya kwanza, taanzia pale, watakuwepo kina Jinako, kina Stamina na wengineo kibao.
Shinyanga. Okay. Yeah.
Kwa watu kupitia page yangu watakutana na namba za wasanii ambao watakuwepo.
I love that, man.
Umeona?
Yeah. Anyway, itakuwa tarehe ngapi?
Yeah, kwa siku hiyo ndio tutatoa tarehe 1 mwezi wa 11. Unakaribishwa bro.
Ndio nilikuwa naangalia angalia hapa kwamba tuone inakuwaje.
Yeah. Tarehe 1 mwezi baada ya masuala ya uchaguzi kupita hapa.
Yeah.
Kwa wiki ya kwanza, weekend ya kwanza ndo itahusiana na ile swala la kutoa mitaji.
Yeah. I don't know, Bando, mimi nikushukuru sana kwa kupull up na labda tumwambie tu msikilizaji ilikuwa tukifanya jana.
Shukrani sana mkuu. Sure.
Yeah, ilikuwa tukifanya jana na leo tumefanya, so sounds good na imekaa poa sana, sio vipi?
Yeah. Yeah, imekuwa nice interview. Katika interview nilizowahi kuzifanya, inawezekana ipo pale, yani kama moja ya interview kubwa.
Yeah. Big up sana mwanangu. Anytime uko hapa mjini una jambo unataka kuzungumza, karibu sana mwanangu.
Shukrani sana mkuu. Thanks a lot bro.
Haya.